Nini kifanyike ili mwisho wa siku pengine labda hizi 45 kipindi cha pili mchezo ukabadilika, ukasema kwa muda ule ulikuwa uoni kabisa sub, lakini baadaye ulikuwa unaniambia bana, hapa bana ingia Teba, na ninavyoona na kweli tunaona ni kama mwalimu anakusikia.
Yeah.
Amekuja ameingia Joshua Mutale, naona kwenye social media, lakini pia baadhi ya watu hawakuridhishwa na kuingia kwa Joshua Mutale Budo. Wengine wanadiriki hata kusema pengine yeye ndo amekwenda kufanya mambo yawe magumu zaidi. Lakini mimi nimeona kuna wakati
No, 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 no. Hapana.
pia wanakosa hata mabao ya wazi na sio huyo Budo anayetajwa. Hebu tuanzie hapo.
Mimi nafikiri watu wanapaswa kumwelewa mwalimu anataka nini. Yaani mwalimu anaustadi mchezo kabla ya kufanya mabadiliko.
Ndio.
Mabadiliko walivyokuja Stellenbosch kipindi cha pili, kwanza walivyotoka kipindi cha kwanza walikuwa una haja ya kufanya mabadiliko yoyote yale kwa jinsi walivyocheza kipindi cha kwanza. Lakini baada ya dakika ya 47 mpaka 49 mpaka dakika ya 50 walikuja na utofauti wa kucheza. Walimtoa Nduli wakamuingiza jezi nambari 5 ambaye ni kiungo. Yule ni kiungo mshambuliaji wa juu ambaye anacheza kama left wing, lakini leo anatumika kama namba 10 kwenye mchezo wa Stellenbosch.
Ndio.
Anaitwa Koronani sijui yule. Ameingia akapush mashambulizi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwenye ile ombo la Simba eneo la chini alikuwepo yuko Ngoma pamoja na Kagoma ambao kwa kawaida wanaenjoy kuchezea mpira kuliko kasi.
Okay.
Ndicho mwalimu wa Stellenbosch Beka akatumia ile nafasi kumuingiza yule mchezaji mwenye kasi eneo lile, ambapo lazima mabeki na viungo wa Simba wakose uhuru wa kuchezea mipira eneo lile.
Ndio. Sawa sawa.
Ndio maana ukaona sasa kuna ugumu wa Simba kupossess mipira kutokea chini kwenda juu. Ikabidi sasa Simba lazimike kupitia pembeni kwa kina Elie Mpanzu, na mwalimu akaona energy ya Kibu imepungua. Afanye nini? Amtoe Kibu, amuingize Budo ambaye pengine mwenye kasi katika lile eneo anaweza kurudi na kuja kwa haraka, kwa sababu Kibu ni mzuri mpira ukiwa mguuni mwake, lakini pia anapohitaji energy yake kuna muda anachelewa kufika kwenye matokeo ya harali, na mechi hii ishakuwa na spidi kubwa.
Ndio. Ndio.
Mwalimu akamtafuta Budo ambaye spidi yake inaweza ikasaidia kitu, lakini bado kuna ile pressure kwa mashabiki, lakini pia uwezo wa Budo mwenyewe kwenye michuano ya kombe la shirikisho anaonyesha uwezo mzuri, lakini Budo huyu huyu kwenye mchezo wa Al Ahli Tripoli alikuwa kimchezaji choices ya mwalimu na alianza kikosi cha kwanza.
Ndio. Ndio.
Watu wanasahau hicho kitu, lakini nini mwalimu alikiwaza kwa Budo ni kutaka kasi yake kwenye ule mchezo.
Okay. Okay.
Sasa tunakuja hapa, kwa nini mwalimu alibidi alazimike kufanya mabadiliko ya haraka?
Ndio.
Kwa sababu tayari mchezo umebadilika. Walivyokuja kipindi cha kwanza sivyo walivyokuja kipindi cha pili. Walipunguza viungo wa chini, wakapunguza mafurubeki, wakaingiza viungo washambuliaji ili waweze kupush mpira kwa kasi.
Ndio. Okay.
Ndio maana kama ameingia Fili, ameingia Nkiba, hao wote ni viungo washambuliaji ambao kwa kiasili ni mawinga.
Ndio. Ni mawinga ndio.
Walikuwa kama mawinga wanne kwenye mchezo wa siku ya leo. Wakabidi waongeze spidi katika mipira. Ndio maana kama mipira mingi ni counter attack, diagonal passes zinapigwa kulia na pigwa kushoto, kwa sababu wachezaji wote wana spidi, na waligundua kwamba wachezaji wa Simba eneo la ulinzi hawana spidi hiyo.
Ndio. Okay.
Ndio maana ukamwona mwalimu akachukua kina Nkiba, kina Fili, hawa kina nani huyo Mokurane ambaye anatokea chini wanaenda kwa spidi ili aweze kuchukua mipira ambayo inadondoka nyuma ya migongo ya mabeki wa Simba.
Ndio. Ndio.
Bahati nzuri zaidi, washukuru Simba wana mchezaji ambaye wana golikipa ambaye sio mlingoti kwenye goli.
Ndio. Ni mtu wa heka heka.
Sio shati limeanikwa kwenye kamba.
Sio shati. Ni golikipa ambaye anaenjoy kucheza mpira na yeye kwa miguu.
Ndio. Okay.
Angekuwa ni golikipa mwingine ambaye anastiki kwenye lango lake, Simba angesha ruhusu bao. Kuna mipira zaidi ya miwili ameiclear yeye mwenyewe huyu Pin Kamara, kwa sababu spidi ya wachezaji walioingia ndio ile ambayo mwalimu Beka wa Stellenbosch alikuwa anaitaka.
Okay.
Kwa hiyo imefaidika zaidi Simba kwa sababu ya uwepo wa Pin Kamara na kuenjoy kucheza mipira ya juu na akafanikiwa kucheza mipira mingi ambayo ilikuwa katika eneo hilo. Kwa hiyo kwa nini Simba wamepata bao moja? Ni kwa sababu mpira ulibadilika. Wangeendelea vile vile kucheza kama kipindi cha kwanza, hawa Stellenbosch walikuwa wanafungwa zaidi ya goli 2 kwa kikosi kile kile cha kwanza.
Ndio. Okay.
Kwa sababu mpango kazi wa mwalimu ulikuwa umtaki tena Shani Chalet kukimbia, akae kwenye space, wala sababu haikuwa unamhitaji Ateba tena, kwa sababu baada ya kasi kuwa kubwa unamhitaji mchezaji ambaye anaweza kuhold mipira juu.
Ndio.
Ndio maana mwalimu akamnyanyua Ateba akamweka juu, akamtoa Dese Mukwala, kwa sababu mechi tena inamhitaji Mukwala, inamhitaji Ateba a hold mipira juu.
Ndio.
Akamuingiza Ateba ili afanikiwe kufanya hicho kitu. Ateba ikabidi sasa na yeye kwa ule muda alioingia mipira tena juu haikai, ikabidi inaanza kuisaidia timu kukaba kuanzia chini.
Ndio. Ndio.
Ndio maana ukaona alikuwa na drive mpira kutokea chini kwenda juu, ana nguvu lakini pia anaweza kushoot.
Ndio. Sawa sawa.
Amefanya attempt ya kwanza Ambao goalkeeper ameifanyia save kama umeiona ile.
Ndio. Ndio.
Ile kama sio umakini na utulivu wa goalkeeper kwa kwenye stance nzuri kwenye mlingoti yake, tulikuwa tunahesabu bao.
Ndio.
Ya pili ni ya Budo ambaye pia ikawa saved. Umenielewa?
Ndio.
Ya tatu ni Jean Shede ambaye alikuwa anamaliza mechi kabisa, lakini aliamini mechi imeshamaliza. Yaani ameamini kabisa mpira anaweka kambani bila kuangalia range aliyopo na nafasi aliyopo, nini kinamfuata nyuma yake.
Ndio.
Akaona kupiga mpira vile vile ambavyo ulivyo, na mechi imemalizika kwa upande wa goli 1 kwa Simba na Stellenbosch kwa kupata 0. Lakini kwa uhalisia mechi ya Simba na Stellenbosch, tuliwaambia watu huyu Stellenbosch amemtoa Zamalek bingwa mtetezi.
Ndio. Kabisa.
Jiulize yeye kwa nini yani bingwa mtetezi ametolewa vipi tena nyumbani kwake?
Nyumbani kwao.
Hii ni timu ambayo hili goli limefungwa na Simba ni goli la 9 katika msimu huu kuruhusu.
Ndio.
Sio, unanielewa vizuri?
Ndio.
Ni goli la 9 msimu huu kuruhusu. Na katika mabao 9, mabao 8 wamefungwa na timu hii ya Berkane.
Ndio. Yes.
3-0, 5-0.
Ndio.
Ndio magoli pekee wameruhusu, lakini kwa wengine wote ilikuwa ni 1-0, anashinda, anaenda hapa anapata goli 1. Nani sio ndo alifunga goli 2 hapa, si ndio? Baada ya hapo ni timu ambayo unaiona iko very solid katika nafasi yake ya kulinda. Lakini Simba umefanikiwa kuunlock ile defensive line wakafunga, lakini sio Simba hawajafunga kwenye open play. Kumbuka hicho kitu. Simba goli lake hawajalipata kwenye open play, wamepata kwenye set pieces.
Ndio. Okay.
Mpira wa kutengwa na umeamua bao la Simba Sports.
Ndio. Yes.
Ujue kwamba hawa watu kwenye eneo la mid block wako very solid, ni wagumu, hawapitiki kirahisi. Ndio maana tulikuwa tunawaambia watu hapa, hawa Stellenbosch katika timu ambazo zimeruhusu magoli machache katika hii michuano na wao wamo.
Okay.
Kwa hiyo unapaswa kuwa nao makini, hawakufuati sana kushambulia kama Simba, lakini wakitoka wanatoka na uhatari.
Ndio. Ndio.
Mashambulizi yote ya Stellenbosch yalikuwa yakienda kwa upande wa Simba, ukiwatazama watu wanashika mioyo, kwa sababu unaona kuna uhatari mkubwa ambao wanaupeleka kuliko wa Simba Sports wakienda kushambulia.
Ndio.
Kwa Simba Sports second game nategemea kumuona mwalimu akianza na Leonel Ateba kuliko Dese Mukwala.
Ndio. Okay.
Yes. Kwa sababu ya hii,
Yani afanye rotation tena, aanze na Ateba na Mukwala aanzie bench.
yes, kwa sababu tulivyopata picha ya kipindi cha pili cha Stellenbosch, maana una expect kwamba second game tarehe 27 hawatacheza kama walivyocheza kipindi cha kwanza.
Ndio. Ndio. Okay.
Sababu kipindi cha kwanza waliamua kumheshimu Simba, wacheze katika eneo lao, watoke kwa counter attack, walau wapate sare kwenye mechi hii, lakini ikashindikana, wakaja na mpango kazi wa pili wa kushambulia wapate bao lolote.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Kwa huu mpango kazi wa pili ndio atakuja kuanza nao kwenye mechi ya nyumbani.
Okay.
Sasa huu mpango wa pili unakuja vipi? Lazima usimame na standing striker mmoja ambaye ni Leonel Ateba mwenye nguvu, lakini wakati huu unatumia energy ya Mpanzu, energy ya Kibu na Jean Shazi kama amekuwa yuko na utimamu huo wa mwili ili kusaidia timu yako kuwa na balance nzuri.
Okay. Mwenye nguvu ya Kibwe, yes. Okay. Na utamuona Simba Sports Club akipata walau bao ugenini kwa hichi ambacho unachokisema?
Anaweza kapata bao ugenini kwa sababu Simba ametuonyesha ni timu inaweza kumfunga Stellenbosch.
Ndio.
Kwa sababu attempt ambazo amezitengeneza ni nyingi.
Okay.
Tumeziona attempt nyingi sana Simba amezitengeneza. Kwa mfano, bao la Budo lingepaswa kuwa bao.
Ndio.
Bao la Jean Shaz kama lingeweka kambani lingekuwa bao.
Nalo pashwa kwa bao.
Elie Mpanzu kipindi nani Dese Mukwala kipindi cha kwanza mipira zaidi miwili alikuwa na smash kupiga nje.
Ndio.
Kwa hiyo ni timu ambayo inaweza kafunga bao kwenye mechi dhidi ya Stellenbosch. Lakini wanapaswa kuwa makini sana wanapotoka eneo lao la chini kwenda kushambulia juu. Nategemea kumuona siku hiyo Yusuf Kagoma ameamka vizuri zaidi kuliko hivi alivyokuwa leo.
Okay.
Sababu leo amemalizia mechi kama mlinzi wa kati baada ya kuumia kwa Chamou Karaboue.
Ndio. Ndio.
Mwalimu anapaswa kujua kwamba timu yake kama inamkosa mtu kama Shamu, inamkosa mtu kama Che Malone, replacement ya hao watu kama hauna, maana yake unabidi utumie energy ya mtu kama Yusuf Kagoma.
Ndio. Ndio. Kama una. Okay.
Nani anakuwa kwenye eneo lile la ulinzi wa chini?
Ndio.
Maana inabidi awe Ngoma chini, Mavambo asogee juu.
Ndio. Ndio.
Ndio mpango kazi ambao atakuwa kuja nao kwenye mechi dhidi ya Stellenbosch ya pili. Lakini mechi ya pili hiyo ni mechi ya fainali ya Simba kuamua hatima yao.
Ndio.
Yani hapa, yes, yani hapa kama wanasema kwamba Simba kaeka mguu mmoja kuweka mguu mmoja fainali.
Kwamba wanaishia nusu.
Huo sio mguu mmoja.
Finali.
Simba kaweka kidole cha mguu. Kidole cha mguu, sio mguu.
Kaka kidole.
Ka kidole ka mguu ndio kamechovya
Sio kidole gumba, kidole kile cha mwisho.
Nyie mbona wazee mnachanganya? Kwa hiyo Simba hajatanguliza mguu mmoja finali.
Bado.
Katanguliza kidole tena sio gumba.
Kile cha mwisho.
Wewe umeona hao wanavyocheza?
Nimeona kuja kama nyuki.
Yaani wakiamua Ndio maana mimi jana
Sasa kama unawakuta kwao. Wanatoka Pretoria, Cape Town au
wanacheza Durban.
Wanacheza Durban.
Durban.
Durban, yeah.
Kule chini kabisa.
Kwa Zulu Natali huko.
Fresh Spring Fellowship. Jumanne hii, ngome ya Yesu Kristo kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Jumanne wale watu ambao wana nguo za watu waliokufa katika familia ama picha za watu waliokufa.
ndiyo Ndiyo.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Ama uliwahi kunyolewa nywele kwenye msiba.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Au uliwahi kugawiwa nguo za marehemu.
Ndiyo.
Hakikisha siku hiyo unafika, ni siku ya kuvunja nguvu, agano la nguvu za makaburini.
Jumanne
ambayo ni siku ya Jumanne.
Amen.
Yale matatizo yaliyotengenezewa makaburini na shida zilizotengenezewa makaburini na yale makaburi yanayowasumbua ya kifamilia yanayotumika na wachawi, sasa tunaenda kumalizana nayo siku ya Jumanne.
yote zote ndio Amina.
Ongeza amina nyingine.
Amen.
Na Jumanne itakuwa ni siku ya mafuta hayo maalum ya kushughulikia hayo matatizo.
Amina.
Sugu yanayotokana na makaburi.
Amen.
Na kila mmoja ataguswa uso kwa uso, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, kichwa kwa
kichwa.
Tuendelee ama tuache?
Tuendelee.
Sasa kwa nini makofi yako yanakuwa madogo? Shetani ameshindwa
kwa jina la Yesu.
Mtazamaji, usikose kuhudhuria ibada hii ndani ya ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni kwa mpako wa mafuta kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Karibu sana.